Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Meneja wa Yanga Walter Harrison ameongea na waandishi wa habari na kueleza mipango yao kuelekea mchezo wao wa klabu bingwa siku ya Jumamosi ambao watacheza dhidi ya CR Belouizdad kutokea Algeria. Huu ni mchezo muhimu kwa Yanga kwa sababu unatoa taswira ni wapi wanaelekea, kwa sababu timu zote nne za kundi lao zina nafasi, hivyo Yanga kitu pekee ambacho anatakiwa ni kupata ushindi. Maandalizi yakoje, lakini ni mchezaji gani ambaye watamkosa katika mchezo dhidi ya CR Belouizdad?
Meneja, hongera kwa mazoezi, tuambie hali ya kambi ikoje?
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu. So far so good kwa upande wetu. Maandalizi kuelekea mchezo wetu wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya CRB yanaendelea vizuri. Kikosi kinafanya mazoezi kwenye uwanja wa Taifa. Kama ambavyo mnajua, hatujacheza muda mrefu sana kwenye uwanja wa Taifa. Kuna wachezaji wengine pia ni wageni ambao hawajacheza, hawajapata nafasi ya kucheza kwenye uwanja huu ambao utakuwa ni uwanja wa mechi. That's why tumeamua kuja hapa siku ya leo. Maandalizi yanaendelea, kila kitu kinaenda sawa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo na tunasubiria siku yenyewe, siku kubwa Pacome Day iweze kufika, na Mwenyezi Mungu akitujalia kwa maandalizi tuliyoyafanya, kwa ubora ambao tuko nao kwenye kikosi, tunaamini tunaenda kuandika historia.
Kwa upande wenu viongozi, labda mipango yenu ikoje?
Mipango ipo mingi, ipo mingi mizuri ambayo inafanywa na mipango yote ambayo inafanyika, kikubwa ni kuhakikisha kwamba Young Africans tunaenda kupata ushindi kwenye mchezo huo, kitu ambacho kita tufanya tuwe kwenye nafasi nzuri ya kwenda kwenye hatua ya robo finali kwenye michuano hii ya vilabu barani Afrika. So ukizungumzia viongozi wana sehemu yao ambayo wanaifanya kwa maana ya level ya management kwa technical bench chini ya kocha Miguel Angel Gamondi, na wao wanafanya majukumu yao, wachezaji nao wanatekeleza kile ambacho kinatolewa na technical bench. Kwa hiyo wote kwa pamoja, kila mmoja kwenye idara yake, kuanzia kwenye management, technical bench, wachezaji, kila mtu anatekeleza majukumu yake ili mwisho wa siku, siku ya Jumamosi, kila mtu aweze kuondoka na kile ambacho tumedhamiria kukifanya kwa maana ya kupata matokeo, kitu ambacho kitatuweka kwenye mazingira mazuri ya kwenda kwenye hatua inayofuata.
Meneja, kutokana na msimamo uliopo kwenye kundi lenu na kila aina ya timu ikijidhatiti kutaka hizi alama tatu, pengine pressure kwa wachezaji, viongozi ikoje mpaka sasa hivi kuelekea kwenye mchezo?
Kikubwa sisi hatuna pressure, ila tunaamini tuna majukumu ambayo tunatakiwa tuyatekeleze ambayo ni kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo ukiangalia kwa uzoefu ambao tumekuwa nao kwenye michuano ya kimataifa, hasa ikizingatiwa ukirudi hata msimu uliopita tuliweza kufika fainali michuano ya Confederation. Tumecheza mechi nyingi ambazo zimeweza kutujenga na kuondoa hali ya pressure ambayo ilikuwa inaweza ikazipata timu. Kwa uzoefu ambao tuko nao, sidhani kama tuna pressure, lakini tuna majukumu ambayo tunatakiwa kwenda kuyatekeleza. Yes, kundi ni gumu kutokana na ulinganifu wa point jinsi ambavyo ulivyo. Nafasi ya kwanza point 6, nafasi ya pili point 5, nafasi ya tatu point 5, nafasi ya nne point 4. Kwa hiyo kila mmoja kwenye kundi kama ambavyo unaliona ana nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata, na hicho ndicho ambacho kinatupa sisi changamoto ya kuhakikisha kwamba tunafanya kila kitu sahihi ili kuweza kupata matokeo ya point 3, kwa sababu kinyume na hapo utakuwa tayari umeshaiweka nafasi yako rehani ya kwenda kwenye hatua inayofuata.
Bila shaka kuna yale ambayo mnakuwa mnasisitiza wachezaji kuelekea katika huu mchezo, kwa sababu mchezo wa mkondo wa kwanza mlipoteza kwa idadi ya 3-0 kuelekea mchezo ambao sasa ni wa nyumbani.
Sisi hatuangalii zaidi ni aina gani ya ushindi ambao tutapata, na kikubwa kinachohitajika ni point 3. Hayo mengine ambayo yatakuja sasa kutokea yatakuja baadaye, lakini lengo letu namba moja ni kuweza kupata ushindi, whether tutashinda kwa goli 1, kwa goli 5, kwa goli 10, lakini primary objective ya Yanga ni kuhakikisha kwamba tunaweza kupata ushindi kwenye mchezo huo na kupata alama 3. Hayo mengine yatakuja baadaye. Hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho tuko nacho, na hasa mkuu wa benchi la ufundi kwa maana ya kocha mkuu Miguel Gamondi, pressure hiyo ameitoa kwa wachezaji na amewaambia kinachohitajika ni kuhakikisha kwamba tuna Enda kufia uwanjani kwa ajili ya beji Young Africans. Hakuna pressure ya kuhakikisha ba tunashinda goli 5 no. Let's go and play, let's go and fight for the badge ili mwisho wa siku tuweze kuhakikisha kwamba tunazipata pointi 3. Hicho ndio kikubwa zaidi.
Meneja, takriban wachezaji wote wa Young Africans tunaona wako uwanjani.
Sio takriban wote wapo.
Wako uwanjani wote.
Yeah.
Hii maana yake nini?
Maana yake ni kwamba tuko na kikosi full ambacho kinaenda kuwania nafasi ya kuweza kupata nafasi ya wachezaji 20 kuiwakilisha Young Africans. Kinamaanisha pia wakati huu hatuna mchezaji yote ambaye ni majeruhi isipokuwa Zawadi Peter Mauya, nadhani hamuoni hapa, alipata shida ya nyonga kwenye mchezo uliopita wa Azam Sports Federation dhidi ya Polisi. Kwa hiyo ukimwondoa yeye, kikosi kizima kiko hapa. Kwa hiyo inamaanisha tuko tayari, kila mtu anaitaka mechi. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo tumeweza kufanya maandalizi, kocha atakuwa na siku ngumu sana ya kuweza kuchagua sasa wale watu 20 ambao wataenda kutuwakilisha siku hiyo. Kwa hiyo hicho ndio maana ya kuona kikosi kizima hapa.
Sisi tunakushukuru.
Umemaliza? Mbona machache?
Bleach, tutarajia kuona na bleach.
Eh?
Bleach.
Bleach.
Kichwa bado cheusi.
Cheusi. Mimi nitaweka. Unataka ujue nitaweka wapi?
Wapi na lini?